Idadi inazidi kuongezeka. Tulipoanza tulianza wachache sana, sasa hivi tunakaribia 100. Nia yetu ni kwamba kila wilaya ije ipate urologist, kila wilaya, na ikiwezekana sio mmoja, kama ninavyosema sasa kwamba akiwa mmoja alafu fani hii ina branches nyingi, sasa atafanyaje hizo kazi? Kwa hiyo atakuwa mtu general tu? Hapana, sisi tunataka tuwe wengi kusudi kila kitu kini. Alafu population inazidi kukua ya Tanzania, na bahati nzuri japokuwa naona kama sijui unasema life expectancy ni ndogo, lakini wazee tunakuwa wengi zaidi, na hii fani wazee ndio hasa wanaoathirika na kubenefit kwenye matibabu.
Yako magonjwa ambayo si sababu lifestyle, lakini yanatokana na umri. Kwa mfano tezi dume, walio wengi wakifika miaka 50 na kuendelea wana uwezekano mkubwa wa kupata tatizo la tezi dume. Sasa hili si lifestyle, hili ni kufuatilia matibabu mapema ili mgonjwa asije akapata madhara ya ugonjwa. Lakini mengine ni ya kuzaliwa, hayahitaji kuwa na change of lifestyle.
Kwa hiyo ni wakumotivate kwanza vijana wenzetu ambao ni madaktari waweze kuja kujiunga na hii fani. Cha pili ni kuiomba serikali kutununulia vifaa. Huko duniani sasa hivi mambo ya urology yanafanywa kwa teknolojia ya hali ya juu sana. Kuna kitu anaita laparoscopic surgery. Muhimbili tunafanya, lakini vifaa bado ni vichache. Kuna vitu anaita robotic surgery ambazo ni operation za matundu, au kuna operation za mawe ambao zinafanyika kwa matundu, mawe kwenye figo. Hivyo vifaa bado kwa nchi yetu bado ni vichache sana, labda kama viko kwa uchache ni Aga Khan Hospital.
Fani hii kwa kweli naweza nikaanza kusema kwamba ni tunaendelea kukua taratibu, na kwa mara ya kwanza kama ilivyoweza kuelezwa kwenye kikao pale kwamba imeanza kidogo, ilikuwa ni idara ambayo bado imejificha chini ya idara ya upasuaji kwa ujumla. Kwa hiyo sasa imeweza kujipanua na kuna sehemu ya idara ya KCMC, Muhimbili na Bugando, na katika yote hayo imeweza kutuvutia hata sisi katika usomaji wetu wa kipindi cha nyuma.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.